Tunaambiwa kwamba duniani kuna vipindi vitatu ambavyo kila mtu lazima uvipitie. Kuna kuzaliwa, ndoa na kifo. Lakini hivi vitu viwili, kuzaliwa na kufa, ndio vitu ambavyo ni lazima, kwa sababu lazima utazaliwa na lazima pia utakufa. Unaona? Yaani hakuna kitu ambacho kitasalia. Ila hiki cha katikati hapa kwenye ndoa ndo tunaona baadhi ya wenzetu huwa kufunga ndoa wao ni kwamba wanakuwa wanaapa kabisa, mimi siwezi nikaoa wala kuolewa, bora hata nibaki bachelor hadi mwisho wa maisha yangu. Lakini ni sheria ambayo iliwekwa kwamba ni lazima utawacha wazazi wako, utaambatana na mke wako, lazima utaacha familia yako, utaambatana na mume wako na kwenda huko kuambatana na familia nyingine. Hao wa huko watakuwa wako na wale wa huku watakuwa wa mwenzako. Kwa hiyo familia zinaungana, hatimaye na nyie tena mnaanzisha familia yenu. Ndivyo maisha yanavyokuwa, ili kutimiza ile ahadi ya kwamba tukazae na kuzaliana na kuijaza nchi. Kwa hiyo hivyo ni vipindi ambavyo Mwenyezi Mungu ameviweka na ni lazima tuvipitie. Niko hapa kukueleza mawili matatu kuhusiana na milionea Genius Kadungure ama maarufu kama Ginimbi. Tunafahamu kwamba msiba wake ama sherehe yake hii ya mwisho ya kufa kwake ni kitu ambacho kimemake headline sana sana sana, ni kitu ambacho kinazungumzwa, ila kila mmoja amekuwa akizungumza kivyake, na kama tunavyojua leo ni sherehe yake ya mwisho ama pati yake ya mwisho kabisa, kwa maana ya kwamba atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele na hatutomuona tena tena tena. Na tunaambiwa kwamba kati ya wale ambao walifariki walikuwa kwenye gari watu 4 na wote wamefariki. Na kwenye hiyo ajali ni yeye peke yake ndiye aliyebahatika hata mwili wake kuonekana. Hao wengine wanaambiwa hawatambuliki kabisa, na bado hata hawajapewa go ahead ya kufanyiwa maziko kwa sababu bado mpaka wachekiwe na DNA. Hivyo wameongezewa kama wiki 2 zijazo ili majibu ya DNA yaweze kutoka, ili kila mmoja apate sampuli kwamba huyu alikuwa ni Karim, huyu alikuwa ni Moana, ama huyu alikuwa ni Alishas, ili kila mmoja aweze kuzika lile jivu la mtu sahihi kabisa, kwa sababu sura hazionekani. Hivyo ni Ginimbi peke yake ambaye kweli kabisa unaweza ukajua kabisa huu ni mwili wa Ginimbi. Mazishi yake yanafanyika siku ya leo Ijumaa, kule kule maeneo ya Harare ambako ndiko alikozaliwa, na pia amejenga kule na maisha yake mengi sana yalikuwa hivyo huko, na yeye kama akiwa ni raia wa huko Zimbabwe. Sasa kama nilivyokuambia, kuna mengi yameelezeka kuhusiana na mfanyabiashara huyu. Mengi sana, maswali mengi sana ni kuhusiana na utajiri wake, kwa sababu tunaambiwa alikuwa ni mmoja wa matajiri, ila kuna wengine wanasema utajiri wake si wa kawaida, kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya ili kupata utajiri. Na hili ni jambo la kawaida sana kwa matajiri wengi sana, mabilionea wengi sana kuhusishwa kufanya vitu kama hivi kuwa kama chanzo cha utajiri wao. Sasa ukitaka kujua kwamba mazishi yake yanafanyika leo na yanafanyikaje fanyikaje, kama unavyojua matajiri huwa wanaenziwa kwa staili tofauti tofauti na vile ambavyo mtu wa kawaida anavyozikwa. Kuna wengine huwa wanazikwa na mali zao, kuna wengine huwa wanazikwa na magari yao, wengine wanakuwa wanatoa instruction kwamba mimi msiba wangu unatakiwa uwe hivi. Sasa nipo hapo kwa ajili ya kufahamisha issue nzima mpaka safari yake ya mwisho, ama leo atapumzishwaje na vitu vingine kama hivyo, na je vipi kuhusiana na utajiri wake. Hivyo kaa na mimi mwanzo mwisho ili uweze kusikiliza kwa makini jinsi habari ilivyo. Lakini pia usisahau kulike na kushare. Nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa, ili uweze kujipatia habari kadha wa kadha kutoka kwetu. Ni headline tu za Genius Kadungure aka Ginimbi ambaye usiku wa kuamkia Novemba 8 siku ya Jumapili alifariki dunia akiwemo na marafiki zake watatu ambao ni Michelle Amul aka Moana, Limumba Karimu wa Malawi pamoja na Elisha au Alicia, walizoea kumuita Alicia, raia wa Msumbiji, katika gari ya gari aina ya Rolls Royce iliyogonga magari matatu kisha kuelekea kwenye mti na kuwaka moto huko nchini Zimbabwe walipokuwa wanatoka kwenye birthday ya huyo rafiki yao ambaye anafahamika kwa jina la Moana, na sehemu ilipokuwa inafanyika hiyo sherehe ni huko Ambapo ni nanilia, yani ni sehemu ambayo ni klabu yake huyu marehemu Ginimbi. Kwa ni sehemu ambayo wamezoea kufanya sherehe kadha wa kadha, yeye akiwa kama hosti. Sasa dada wa marehemu amepata kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo kaka yake alimwachia usia siku yake itakavyokuwa. Lakini kabla ya kuzungumza chochote, nikukumbushe tu kwamba leo atazikwa kule na nahisi sasa hivi taratibu zote za mazishi ni tayari. Na msiba wake kama unavyofahamu ni kwamba ni msiba mkubwa, hivyo kuna habari kwenye tovuti fulani nilipitia wakasema kwamba marafiki zake, marafiki wa milionea huyo raia wa Zimbabwe Genius Kadungure anayejulikana kama Ginimbi, kwa muktadha wa jamii wamesema atazikwa na gunia la lililojaa dola. Yaani vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kwamba marafiki zake wameona ili kumwenzi vizuri inabidi azikwe na dola zake, gunia lililojaa dola, kwa sababu hata zikiachwa sasa inaenda itakuwaje. Kwa hiyo inabidi wamzike, na wanasema kwamba mfanyabiashara huyo aliishi maisha hayo ya kifahari aliacha maagizo hayo kwa wanachama wa All White Funeral. Na imeandikwa kabisa kwenye gazeti la nchini humo la Herald kwamba akizikwa basi azikwe na gunia lake la dola kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, lakini pia kwa upande mwingine matajiri wengi sana wa Zimbabwe wamekuwa wakiahidi fedha kwa ajili ya mazishi ya Ginimbi, akiwemo naibu waziri Tino Machakaire ameahidi kununua jeneza kubwa kwa ajili ya Ginimbi, lakini mbunge Temba Mliswa amechangia wanyama wengi kwa ajili ya kuchinjwa kwenye mazishi yake ya Ginimbi. Na pia wakati wanasiasa Alice Lumumba ameahidi lita 1000 za mafuta ya diesel kama ilivyoripotiwa na vyombo vya habari vya hapo ndani. Lakini kwa upande wake huyu kwenye familia ya Moana imetaka fedha, yani wanaelekea hawana uwezo sana, wamesema wanahitaji fedha kwa ajili ya mazishi kutoka kwa wanao mfariji, na familia hiyo imeahirisha mazishi kwa wiki 2 akisubiria majibu ya DNA ya kukusanya michango ya kifedha kwa ajili ya kumwaga kwa heshima. Imeripotiwa na Zim Morning Post. Ni miongoni mwa media ambazo zipo huko. Ngoja niende moja kwa moja kuhusiana na Ginimbi. Ginimbi bana, mbali na kwamba atazikwa na gunia la pesa, gunia la dola la pesa, lakini inasemekana kwamba utajiri wake si wa kawaida, ni kwamba umepatikana kwa njia za kishirikina. Pia kama unavyofahamu kuna zile process ambazo huwa unafanya, kuna wale waganga na kuna watu ambao wanatumiwa ili uweze kupata utajiri, lazima kuna vitu ambavyo vifate. Nao pia wanakuwa na masharti yayo. Huenda inakuwa ni nyumba kubwa, lakini kuna chumba kimoja tu humo ndani, endapo ukipata bahati ya kukiingia basi utaona vitu vingi vya ajabu ambavyo vipo humo. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vinaabudiwa, na ipo siku kikwaza iko kitu, ama kuna viumbe ambavyo vinaabudiwa, na ipo siku kivikwaza ni kwamba tajiri wako ndio anaishia hapo hapo. Kwa hiyo inasemekana hata Ginimbi pia alikuwa na chumba chake ambacho alikuwa anahifadhi hilo joka ambalo lilikuwa linamwaga tu mapesa muda wote mdomoni mwake, ni kwamba kunatoka tu cheche za pesa, ni pesa na mapesa. Watu wakawa wanajiuliza kwamba he, inakuwaje? Ina maana Ginimbi pesa zake zote hizo zilikuwa ni za kishirikina. Kwa hiyo huyo joka kuna chumba ambacho inasemekana alikuwa anahifadhiwa. Lakini miongoni mwa watu wa karibu wa marehemu Ginimbi amekanusha, amesema kwamba jamani, hebu tumwacheni aende kwa amani. Hizi rumors ama haya mambo mengine mara imesemekana imefanya hivi, mbona kipindi cha uhai wake hatukuwahi kufahamishwa hivyo? Na tulikuwa tunafahamu kwamba yeye ni mfanyabiashara mkubwa na pesa zake zimepatikana kwa ajili ya kufanya biashara. Inakuwaje leo hii amefariki ndio hayo mengine yatokee? Kama unavyojua mtu akifariki ndio mengi sana kuhusiana na yeye huwa yanaibuka, mengine hatujaweza kuyasikia. Hivyo wengi wamesema hivyo kwamba utajiri wake ulikuwa sio wa kawaida. Sawa, alikuwa anafanya biashara, lakini biashara pekee haiwezi kumuingizia utajiri huu ambao unakuwepo. Unaambiwa ameacha magari mengi na hisi si chini ya 10, na ni magari ya maana, kwa sababu hilo gari lake tu ambalo amepatia ajali ni kwamba lina hilo la Rolls Royce lina thamani ya shilingi milioni 744. Na katika birthday yake ya mwisho kusherehekea alipokuwa anatimiza miaka 36, tunaambiwa Ginimbi alitumia zaidi ya milioni 115 katika kusherehekea tu birthday yake, katika kuhakikisha marafiki zake na wageni waalikwa wote wana enjoy. Sasa unadhani hizo hela zote zilikuwa zinapatikana wapi? Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja anazungumza kwa upande wake.
Kwamba hizo pesa zake kuna joka ambalo linatema cheche za pesa na kuna chumba ambacho alikuwepo huyu nyoka humo humo nyumbani kwake. Kwa upande wa dada yake Juliet, amesema kwamba kaka yake alishawahi kumwambia kwamba endapo atafariki basi siku ya mazishi yake atatamani watu wote wavae mavazi meupe. Atapenda kila mmoja avae mavazi meupe. Hivyo siku ya leo huko nyumbani ambapo atazikwa Ginimbi ni kwamba mavazi yote ni rangi nyeupe, kwa sababu Juliet anasema kaka yake alishawahi kuongea naye hivyo, na akasema kwamba mazishi yake hatakiwi yaharakishwe, ikibidi hata wiki nzima, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa na ana marafiki wengi kutoka nchi nyingine za nje. Hivyo wasubiriwe wote mpaka waje, hata kabla ya kupanga ishu za mazishi ndipo atakapozikwa. Na ndio maana tunaambiwa Ginimbi alifariki Jumapili, lakini anazikwa leo Ijumaa. Kwa hiyo ni siku kama ngapi hapo zimepita. Hii yote ni katika kutekeleza maagizo yake. Unajua marehemu akiacha vitu navyo vinatakiwa vifuatwe, huenda ana maana yake. Kwa hiyo haya yote haya aliyazungumza kwamba yeye ni mtu mkubwa na ana marafiki wengi sana. Ukisema uzike ndani ya siku mbili au siku tatu, kuna wengi ambao watashindwa kuhudhuria mazishi yake, watashindwa kumpumzisha rafiki yao ama mpendwa huyu, kwa sababu inasemekana alikuwa na matajiri wengi, alikuwa na urafiki na matajiri wengi sana sana sana, watu wakubwa sana ambao alikuwa anakula nao bata. Alikuwa na, yani ni kwamba alikuwa na enjoy nao na ni marafiki wakubwa sana matajiri tunaambiwa kutoka nchi mbalimbali, akiwemo Zari kama ni shemeji yake. Hivyo kwa upande mwingine aliomba yeye mwenyewe kwamba mazishi yake yasiwahi kufanyika. Kikubwa alikuwa anatamani marafiki zake kutoka nje sehemu mbalimbali waweze kuhudhuria pia, na akasema kwamba atahitaji watu wote wavae nguo nyeupe. Lakini tunaambiwa kwa upande mwingine mama yake Ginimbi anayefahamika kwa jina la Juliana amefariki. Yani alifariki na yeye alithibitisha hilo na akaposti kwenye Twitter yake, aliandika kwa masikitiko makubwa sana akimtakia pumziko la amani mama yake. Kwa hiyo mama yake pia alishafariki, na tunaambiwa pia mwaka jana Ginimbi alimzika mdogo wake anayefahamika kwa jina la Andrew. Kwa hiyo ni kwamba si mara ya kwanza wao kupatwa msiba. Mama yake mzazi kabisa marehemu Ginimbi amefariki, lakini pia na mdogo wake wa kiume ambaye pia alifariki mwaka jana, na mama alifariki kwa shida ya kansa. Hivi tunavyozungumza mama wa Ginimbi tayari alishafariki na mdogo wao mwingine wa kiume tayari alishafariki. Leo ndo mazishi yake, na mengi sana yalisemwa kuhusiana na hii issue, ila miongoni mwa watu ambao walipata ajali pamoja nao wameshindwa kugundulika mpaka vipimo vya DNA vithibitishe kwamba huyu ni nani na huyu ni nani, ili kila mmoja aweze kuzika ule mwili wake, kwa sababu ukisema usipime unaweza ukazika jivu la mwenzako ukajua huyu ni Moana kumbe ni Alisha au ni Karimu. Kwa hiyo vipimo kama hivyo huwa vinachukua muda kidogo kukamilika ama majibu kutoka. Hivyo kuanzia kwenye tarehe 25 huko prosesi za mazishi ya wengine zitafuata kama Moana, Alisha pamoja na Karim, ambapo Karim tunaelezwa kwamba atazikwa huko Malawi, kwamba mwili wake utasafirishwa hadi huko Malawi, lakini tunaambiwa kwamba Karimu alikuwa huko, alitoroka South Africa, kulikuwa na kesi ambayo inamkabili, hivyo akawa anatafutwa na vyombo vya sheria na akakimbilia huku kwa jamaa yake huyo, akawa anakula bata huko. Kwa hiyo hivyo ndivyo issue inavyosema. Inasemekana utajiri wa Ginimbi si wa kawaida. Sielewi kama ni kweli ndio kusemekana. Unajua baada ya kufa kila kitu huwa kila mmoja anakuwa anasema lake. Kwa hiyo tujifunze kupitia hapa. Hatujui ukweli ni upi, japo rafiki yake amekanusha. Na wanasema wao wenyewe hawakuwahi kumuuliza kwamba inakuwaje unapata pesa zote hizo, kwa sababu alikuwa na marafiki zake ni matajiri, lakini utajiri ulikuwa haulingani kama wa Ginimbi. Kumbe kuna siri nyingine alikuwa anatumia ili kuweza kukuza utajiri wake. Na tunaambiwa kwamba ana ex girlfriend wake ambaye inasemekana alishafunga naye ndoa, anafahamika kwa jina la Zodwa, ambaye ni best friend wa Zari, na ndio maana tunaambiwa huyu Ginimbi ni shemeji wa Zari. Zari alisema atahudhuria, atajitahidi kwamba rafiki yake asimwache mpweke, aende kumfariji. Sasa mpaka sasa hivi tunaona Zari yuko Bongo. Sijajua labda anasubiri mazishi yapite aende akampe tu pole rafiki yake Zodwa, lakini tunaambiwa mpaka kufariki hawakuwa pamoja.
Aha, sasa sielewi hapa inakuwaje kwa upande wa urithi, sijajua kama ameacha watoto kwa sababu sijasikia sehemu yoyote wakisema hilo. Sielewi issue inakuwaje, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nilitamani uvifahamu basi ni hivyo. Hivyo katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani tukumbuke kwamba ipo siku tutaondoka. Na je, ukiondoka utaacha alama gani? Utazungumziwaje? Je, ni kama kina Ginimbi ambaye anasemekana kuna joka lilikuwa linatema pesa na maana akawa na pesa, lakini vipi kuzikwa na hizo magunia ya dola? Unahisi ni sahihi ama ni vipi? Kwa hiyo tujifunze vitu kupitia kwa Ginimbi na familia nzima na watu wote ambao wamefariki katika ajali hiyo, kwa sababu tunaambiwa kwamba ilikuwa ni ajali mbaya sana. Anyway, sijui kwako mtazamo wako uko vipi, na kupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia, lakini pia unaruhusiwa kutuma salamu za pole kwa Ginimbi, Moana pamoja na Alicious na Karimu ambao wametangulia mbele za haki. Hivyo ni ruksa. Utadrop comment yako hapo, maoni yako, mtazamo wako kuhusiana na hii issue. Kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.